Utoaji wa huduma na hali ya huduma kwa maeneo ambayo nimeyataja ambayo tunayahudumia. Tuna chanzo kikuu cha uzalishaji maji kwa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni ambao ni mto Ruaha mdogo, tunaita Little Ruaha River, lakini tuna vyanzo vingine vidogo vidogo ambavyo ni pamoja na chemchemi na visima virefu. Uzalishaji maji kutoka kwenye vyanzo hivi unaendelea kukidhi mahitaji ya kila siku ya maji kwa wakazi wa manispaa ya Iringa na baadhi ya maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Iringa ambayo ni maeneo ya pembezoni haya tunaita periurban ambayo nimesema tumekabidhiwa tuweze kuyahudumia, ambavyo takriban wananchi 200,000 wanakaribia 270,000 tunawahudumia. Kwa upande wa miji niliyoitaja ya Ilula na Kilolo, mamlaka hutegemea vyanzo vya mito midogo pamoja na chemchemi zilizopo maeneo haya ambao kwa ujumla wake tunahudumia takriban wananchi 62,000 katika maeneo yote mawili. Vyanzo vyetu vyote maji tunayozalisha husafishwa na kutibiwa hadi kukidhi viwango vya ubora wa maji vya Tanzania kabla ya kusambazwa kwa wananchi. Katika eneo la usambazaji maji, shughuli mbalimbali za usambazaji maji hufanywa kwa kutumia miundombinu ya mtandao wa mabomba kama tunavyoelewa na vituo vya kusukumia maji na matenki ya kuhifadhia maji. Mtandao wetu wa kusafirishia na kusambaza maji safi kwa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni na miji ya Ilula na Kilolo ina jumla ya urefu wa kilomita zipatazo 860, na mtandao huu pia unajumuisha matenki makubwa na madogo yenye uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo 8,700, na miundombinu hii pia inajumuisha vituo vya kusukumia maji au pumping stations zipatazo 9. Kupitia miundombinu hii usambazaji maji safi, huduma ya maji safi imewafikia asilimia 97 ya wakazi wote wa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni yanayohudumiwa na IRUWASA, huku muda wa upatikanaji maji ukiwa ni wastani wa saa 23. Kwa maana nyingine ni kwamba tumevuka ile sera ya maji ya mwaka 2002 na pia ilani ya chama tawala inayotutaka kwa maeneo ya mjini ifikapo 2025 tuwe tumefika walau asilimia, tumewafikia wananchi walau asilimia 97, walau asilimia 95 kwa wale wa mjini na walau asilimia 85 kwa wale wa vijijini. Kwetu sisi tumeshafikisha asilimia 97 na lengo letu tukijaliwa ni kufikisha aidha asilimia 100 au 99 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia upatikanaji ni wastani wa saa 23. Nafikiri ni moja ya mamlaka chache zenye uwezo wa kusambaza maji kwa takriban wa saa 23, 7 days a week. Kwa upande wa miji ya Ilula na Kilolo bado tuko nyuma. Usambazaji umewafikia kwa ujumla wake ni takriban asilimia 80 kwa maeneo yote mawili, kwa maana ya upande wa Kilolo asilimia 85 na 72 kwa upande wa Ilula, na upatikanaji wa maji maeneo hayo uko kwenye asilimia 18. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 22, IRUWASA ilikuwa na jumla ya maunganisho au wateja wapatao 40,500 na kiwango cha upotevu wa maji kwa upande wa manispaa ya Iringa ni wastani wa asilimia 22.5. Hiki ni kiasi ambacho kiko chini ukiangalia ukilinganisha na average ya almost asilimia 36 ni wastani kwa mamlaka zote za maji nchini kwa mujibu wa ripoti ya EWURA. Sisi tuko asilimia 22, bado tuna lengo letu ni kufikia chini ya asilimia 20 kwa upande wa manispaa ya Iringa. Na kwa upande wa miji ya Kilolo na Ilula tulipokea mamlaka hii mwaka 2020 asilimia ya upotevu wa maji ikiwa 80. Tumefanikiwa katika kipindi cha miaka miwili kuishusha mpaka kufikia 40, na lengo mikakati ipo ya kuweza kushusha kiwango hiki cha upotevu wa maji au non revenue water mpaka kufikia asilimia 20 ndani ya miaka miwili ijayo. Tukienda kwenye mfumo wa uondoshaji maji taka, mfumo tunao ambao unajumuisha mabomba makuu ya kusafirishia maji taka au tunaita trunk main na mtandao wa mabomba ya kukusanyia maji taka lateral sewers yenye jumla ya urefu wa kilomita 78.6 kufikia Disemba 2022, na mfumo huu pia unajumuisha mabwawa ya kutibu maji taka 7, na pia mtandao huu unahudumia asilimia 6.8 ya wakazi wa manispaa ya Iringa. Hiki ni kiasi kidogo sana tunachohudumia kwa sasa hivi, na huku mbeleni nitaelezea mipango iliyopo ili kuhakikisha angalau tunaweza kufikia si chini ya asilimia 30 kwa mujibu wa sera ya maji ya mwaka 2002.
ambayo nataka tufikie angalau asilimia 30 kwenda juu. Nitaelezea mipango ambayo tunayo huko mbele. Kwa upande wa miji ya Ilula na Kilolo bado hatuna huduma hii ya uondoshaji maji taka kwa maana ya mfumo rasmi uliojengwa wa mtandao, lakini maeneo haya pamoja na maeneo ya manispaa ya Iringa ambayo hatujayafikia tunatumia magari makubwa ya kunyonya maji taka au maboza, tumezoea kuita maboza ya maji taka, ili kutoa huduma kwa maeneo haya. Kwa kifupi, labda niende kwenye swala la mafanikio mbalimbali ambayo tumepata, then nitakuja kwenye changamoto na mipango tulionayo. Cha kwanza kabisa, tumeweza kuvuka lengo la sera ya maji na ilani ya chama tawala ya kutoa huduma ya usambazaji maji kwa wakazi wa Iringa, manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni, kwani tunawafikia kwa asilimia 97, wakati ilani inasema ni asilimia 95 kwa maeneo haya ya mjini. Hili tunaona ni moja ya mafanikio makubwa sana, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumtua mama wa manispaa ya Iringa ndoo kichwani. Tumebakiwa na asilimia ndogo sana kuweza kukava kwa maana manispaa ya Iringa, na tunatarajia ifikapo 2025 kabla 2026 tunaweza kufika asilimia 100. Pia tumefanikiwa kuhakikisha huduma ya maji kwa mji wa Iringa na maeneo ya pembezoni inapatikana kwa wastani wa saa 23 kama nilivyozungumza. Hiki ni haya tunaona ni mafanikio makubwa sana tuliweza kuyaachieve, na tuliweza kuyaachieve ndani ya miaka mitatu minne, kwani wananchi wana uwezo wa kupata maji muda wote, almost muda wote wa siku. Pia tumefanikiwa kuongeza maduhuli. Hii inatusaidia katika kusimamia uendeshaji na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kutoka wastani wa shilingi milioni 770 mwaka 2020 mpaka 860 mwaka 2023, na hii imewezesha IRUWASA kuweza kugharamia kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa taasisi na kuendelea kuwahudumia wananchi wa Iringa na maeneo ya Ilula na Kilolo vizuri. Pia tumefanikiwa kupunguza maji yasiyolipiwa katika kipindi cha miaka miwili kutoka asilimia 24.6 mwaka 2020 hadi kufikia wastani wa 22.5 mwezi Disemba mwaka 2022. Na tumeweza kuongeza idadi ya wateja wa maji safi kutoka 28,133 mwaka 2020 mpaka 40,549 Disemba 2022. Hili ni ongezeko la takribani asilimia 44 katika kipindi cha hadi miaka miwili mitatu hii. Katika eneo la TEHAMA pia tumefanikiwa kufunga mita za prepaid, na hili tunaona ni moja ya mafanikio makubwa sana ili kuepuka migogoro na wananchi katika linapokuja suala la bili za maji. Tumeweza kufunga prepaid meters, wanaziita wenzetu wanaziita LUKU TANESCO 6700, na imekuwa ni mamlaka ya kwanza ya inayoongoza kwa kufunga mita nyingi zaidi za prepaid kwa wateja wake, ambazo zimepunguza sana kwa kiasi kikubwa malalamiko kwa wananchi pale ambapo bili zinakuwa hazijasomwa vizuri au hawaamini bili pale ambapo zinakuwa zimesomwa. Na mpango wetu ni kuendelea kufunga mita hizi mpaka tutakaweza kukamilisha kwa wateja wetu wote. Pia mita hizi tumeweza kuzifunga kwa taasisi za serikali ambazo zinafurahia kwa kweli uwepo wa mita hizi kwa sababu zinazuia kurundika pia madeni, na kwa upande wa taasisi kubwa ambazo zipo katika mkoa wetu. Mamlaka pia naweza nikasema imekuwa katika nafasi tatu za juu katika kipindi cha miaka mitatu, imekuwa katika nafasi tatu za juu katika utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na EWURA ya kutathmini utendaji wa mamlaka za maji nchini. Kwa hiyo katika miaka mitatu tu katika tatu bora katika kipindi cha miaka mitatu. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa, lakini pia kusimamia utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo tunakabidhiwa na serikali tunaona ni mafanikio makubwa.